Gituamba, Gatundu Kusini. Inadaiwa kwamba mshukiwa huyo aliwavizia watoto hao katika siku tatu tofauti na kuwavuta kichakani kabla ya kuwabaka na hatimaye kuwaua. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Franklin Wala, mshukiwa huyo Samuel Waithaka Ng'ang'a alihudhuria mazishi ya watoto wawili anaodaiwa kuwaua bila ya wakazi kumshuku.
Katika kijiji cha Gituamba huko Gatundu Kusini, familia ya Rosemary Njeri imesalia na majonzi. Rosemary alitoweka tarehe 15 Machi na mwili wake kutambuliwa siku tatu baadaye. Mamake Rosemary ni mwingi wa huzuni. Anatueleza kuwa kifungua mimba wake alikuwa ametoka kumtembelea rafikiye huko Thika kabla ya kutoweka. Juhudi za kumtafuta mwanawe ziliambulia patupu. Ila siku tatu baadaye aliitiwa mwili wa mwanawe ukiwa katika makafani ya General Cargo Thika. Mwili wa Rosemary ulipatikana kwenye kichaka huko Thika.
Hungemjua, alikuwa mweusi kabisa. Sasa ikasemekana ati ni juu ilisuspektiwa aliuliwa kama Saturday, so alikuwa amekaa Saturday na Sunday na Monday, so mwili yake ilikuwa imefura.
Uchunguzi wa maiti ukionyesha kuwa Rosemary alinyongwa na kubakwa, mshukiwa akitoroka na simu yake pamoja na mkoba na kuiwacha maiti hapo. Samuel Waithaka Ng'ang'a ambaye ni mkaazi wa Gituamba anadaiwa kuhusika na mauaji ya Rosemary pamoja na visa vingine vya mauaji. Wazazi na jamaa za waliouawa wakisalia na majonzi tele, wasijue ni vipi wana wao waliuawa kikatili mikononi mwa mshukiwa. Inaarifiwa kuwa baada ya kumuua Rosemary, mshukiwa aliendelea na uhalifu na kuwateka nyara watu wengine na kisha kuwaua. Wiki mbili zilizopita, mshukiwa anadaiwa kukutana na jirani yake Helen Wambui akielekea dukani. Ni hapo ambapo anadaiwa kumfumania barabarani, kumpeleka kichakani, kumbaka na kisha kumuua na kuuzika mwili hapa. Helen alikuwa na miaka 19 na alikuwa mwanafunzi wa chuo cha mafunzo cha Gituamba. Mamake Helen anasema walikutana na mshukiwa eneo hilo usiku wa tukio, familia ya Helen ilipokuwa ikimtafuta msichana huyo. Familia ilimshuku Samuel lakini hawakusema naye. Siku moja baadaye mwili wa Helen ulipatikana hapa.
Kunaonekana hata ni msichana wangu amezuia wale, ni kama kuna wengine alikuwa akitaka kuwaua, kwa sababu siona pengine hakuwa amepanga kuua huyu Helen. Si kama ni msichana mwingine wamekutana naye, si angemchukua na mfanye hivyo. Sasa huyu Helen amezuia wasichana wa huku wa hii kijiji.
Wasichana hao wawili ni wa kijiji kimoja na mshukiwa huyo. Isitoshe, mshukiwa alihudhuria mazishi ya wawili hao na bila wasiwasi. Polisi walimfumania kumtia nguvuni. Bidhaa za waliouawa zilipatikana chumbani mwake. Samuel anazuiliwa na polisi baada ya kufikishwa mahakamani na polisi kupewa muda ili wakamilishe uchunguzi na kumshtaki kwa mauaji. Mauaji ya Helen na Rosemary.